Mzima wewe. Naona unaelekea huko, unaelekea wapi?
Hapana kakaangu, sorry kidogo, nilikuwa naomba kuzungumza na wewe kidogo.
Tuzungumze. Kwani ukiongea hapo kuna tatizo gani?
Hapana, twende tu tukazungumze.
Haya bana.
Kaka, mimi nakupenda.
Kumbuka mimi na wewe ni ndugu.
Sawa ni ndugu. Ila mimi naomba kuwa mpenzi wako.
Lakini Lecho, mara ngapi nakwambia unashindwa kunielewa, eh?
Sawa ni mdogo wangu. Ila anachohitaji tuwe nawe kimapenzi. Nahitaji unikubalie hilo ombi. Toka zamani nakupenda.
Lakini Lecho, hivi nikwambie mara ngapi ndio nielewe? Wewe ni mdogo kabisa wa damu, lakini leo unataka mambo ya ajabu kweli. Hii aibu tutaiweka wapi?
Lakini mimi nakuhitaji uwe na mimi kimapenzi. Nakuomba basi nikubalie kakaangu.
Lecho jamani, mbona unakuwa
Nielewe basi James, nakupenda.
Lecho, hebu nielewe basi.
Sorry kwa hilo.
Kaka unavyomjua kabisa alivyokuwa mkali.
Please nakuomba.
Je, baba akifahamu leo hili jambo?
Nimekwambia kwamba tutafanya siri.
Siri duniani kuna siri. Kama mchawi anawanga usiku, asubuhi watu wanashamjua kwamba mtu fulani kwa kaenda kuloga wapi.
Naomba nikubalie. Baba hawezi kujua.
Endeleeni. Lecho.
Baba.
Endelea kumwambia kijana wako utumbo ulikuwa unamwambia.
Hapana. Baba mimi sijamwambia kitu chochote kabisa.
Ina maana Lecho, unataka kuniweka mimi na akili kidogo, si ndio?
Hapana baba.
Yaani takataka unazozifanya kule, unahitaji mdogo wako kumfundisha mambo ya kimapenzi, si ndio?
Hapana baba.
Haya, endelea.
James, mlikuwa mnafanyaje hapa? Mlikuwa mnafanyaje hapa?
Hebu utanikuta nyumbani.
Mlikuwa mnafanyaje? Nilikuwa naongea tu za kwenda kusalimia.
Kaka mimi
Twende nyumbani.
Kaka, naomba nikanywe maji kwa jirani.
Wewe twende tukapate maji.
lakini kaka.
Yeye kwani mlikuwa mna
Dunia hii mwanangu ni mtikasi sana, si unaelewa?
Unajua hapa kijiweni tumekumisi kinoma mshikaji wangu.
Ah, wewe, pia nikwambie. Kwa ulimwengu wa sasa hivi mwanangu, bila pesa. Hapo unajua yule mtoto namfukuzia. Yule nani yule si wanamuita Lecho.
Nani yule? Ah, yule.
Ehe. Muda mwingi na utumia muda wangu sana kwenda kutafuta. Si unajua nina harakati naye, nataka nimuoe.
Sawa. Ah, ndoa hiyo.
Wanangu lazima mpige ubwabwa.
Ndoa hiyo mshikaji wangu.
Ya. Ndio maana situlii kijiweni.
Aha, mambo.
Poa vipi?
Beti mambo.
Poa vipi? Poa vipi?
Upo?
Nipo.
Mshikaji wangu hapa.
Pole yako.
Nimefiwa.
Hivi una habari kwamba huyo demu wako huyo unayemwamini huyo mdada mweupe anayepita barabarani anajitingisha, anajiona yeye ndio yeye, anatingisha tu matako. Siku hizi anatembea na mdogo wake. Una taarifa hizo?
Na nini huyo?
Ukatizika nini?
Siku hizi atakuwa na akili vizuri.
Halo.
Huyu kachanganyikiwa. Sikia nikwambie, utakuwa umesikia vibaya.
Siku hizi atakuwa na akili vizuri.
Utakuwa umesikia vibaya.
Aha, kumbe
Ananitaka mimi. Sema umechanganya.
anakupenda wewe. Ananipenda mimi, eti ananipenda mimi. Umechanganyikiwa. Mpaka babake yule amemfumania, yule kakake na yule nani yule babake wamemfumania, wanaongea habari za mapenzi na huyo mdogo wake anamtaka kakake. Kama hujui baba ndio hivyo, utakaa kusubiri sana eti mke, eti nimtolee mahali. Kama ulijui ndio hivyo baba, utakaa utasubiri sana mwenzio ndio hivyo, ndio tabia zake. Kama hujui baba, kaulize mtaani, anajulikana. Bye baba, bye. Subiri, sasa utasubiri sana. Ndio hivyo.
Ni kweli.
Gani mzee?
Yaweza kuwa ni taarifa za ukweli.
Sho gani?
Sintofahamu, lakini acha nikaone kwanza kwa sababu
Tulia kwanza, kaa utulize akili kwanza. Ujue nini cha kufanya, sawa?
natulizeje akili mwanangu?
Nisikilize basi.
Hicho nampenda mimi.
Hata kama nampenda sawa nafahamu. Ila kaa utulize akili kwanza ujue nini cha kufanya. Nielewa?
Sikilize ndugu yangu. Acha nikasikilize.
Oya, sikilize mwanangu. Kaa, calm down.
Yule mpenzi wangu unaelewa?
Kaa utulie basi. Tuliza akili kwanza.
Hebu nisikilize.
Acha nikasikilize kwanza yule mpenzi wangu mwanangu vipi?
Hamna. Sikiliza basi. Kaa utulie, ufikirie nini cha kufanya.
Sasa ugomvi ndugu yangu.
Sio ugomvi, nisikilize basi. Kaa utulize akili ujue nini cha kufanya. Sawa? Utamfuata hata kesho.
Nisikilize. Hicho nampenda na siwezi kupoteza muda. Acha niondoke kwanza mwanangu.
Tulia.
Mbona unafikia hatua hiyo mwanangu?
Kaa tulia. Tulia kwanza. Sikilize mimi kama mshikaji wako.
Kusikilize mwanangu. Nielewe bwana. Wewe vipi mwanangu unanishobokea? Yule mpenzi wangu mwanangu.
Sikilize, unanipinga mzee.
Nisikilize mwanangu, yule mpenzi wangu.
Sikilize, unanipinga mzee. Haya, shauri yako mzee.